Ananiambia, imagine huyu mwanamke na ameolewa, ananitumia picha akiwa na bwanangu wakiwa kwa bed. He? Guys, welcome back on my channel. Nisema yote, I will be speaking my mind eh. Leo nataka niambie watu ukweli, ma side chick. Na si lazima ukuwe side chick ukuwe single. Kuna watu wameolewa na ni ma side chick. As in uko kwa marriage lakini uko na kamtu. Nataka niwafundishe kitu inaitwa courtesy. Nimekuja kurealize watu wengi wenye wamechukua mabwana za watu hawana courtesy. Naongea hivi kwa sababu inafika place mpaka ni kama competition ya kufirisha bibi wa kwanza aonekane akiwa useless. Hii sasa ndio inafanya uone watu bado wanauana. Kama wewe ni side chick, know your lane. Huyu ni bwana ya mtu umemchukua akiwa ametengenezwa, ako na tupesa wametafuta na bibi yake, lakini naona kwanza ni kama mna waandaleti sana. Wanawake wameniandikia sana kwa email. Kwanza mwingine aliniandikia mpaka nikashindwa. Aliniambia side chick ya bwanake ni bibi ya mtu na ako na bwana. Ananiambia imagine huyu mwanamke na ameolewa, ananitumia picha akiwa na bwanangu wakiwa kwa bed. He, mimi kwanza mtu angenitumia kama hiyo, I think ningetafuta bwanake nimtumie. Unaona, kukosa courtesy. Kama unajua uko na bwana ya mtu, respect ni kitu ya maana. Unakula pesa ya mtu na hauna courtesy. Hiyo sasa naona si poa. Alafu vitu zingine, kama mwanaume amekuingiza box, gari, wacheni kuenda driving mkisomea muendeshe gari za watu. Kama mwanaume hawezi manage kukulipia Uber, wacha. Kwanza unapewa mpaka gari ya mwanamke. Ni bibi amenunua hii gari. Na wewe unajifanya hapo ati unapita highway. Can you imagine? Bibi yake atafeel aje akikuona na gari yake ati unaendesha? Wanawake hawana courtesy. Na nimekuja kurealize hata mbeta wanaume. Wanawake sasa hii si poa. Imagine umeolewa lakini unaenda kuendesha gari ya mwanamke mwingine. Hiyo nayo nimesema lazima niguzaguze. Hey, watu wamekosa adabu. Yaani kuwa na dignity. Unajua kuna wale maside chick wameomoka mpaka ni wao wanasupport mabwana za watu. Hey. Mpaka hata mgoti wife akiwaona hawezi feel anything. Utafeel aje? Mi imagine kwanza nikuwe place kama hiyo na mtu mwenye tuko na yeye ako na mtu ameomoka. Usikii naweza kupiga marashi hata sehemu nyeti. I don't give a damn. Kwa sababu huyu mtu hakuna place anakufulisha. Kuna wale maside chick wameomoka. Hujawahi jiuliza mbona wanawake wengine wanafanyiwa madharau kwa social media lakini wao wananyamaza? Kwa sababu wanajua hakuna kitu bwana zao wana lose. Lakini wewe hapa na kusweti sehemu nyeti ukitafuta, unashinda hapo ukipea side chick nini ruhusa ya kutesa bibi yako. Unaona huyu mwanamke mkimharibu kichwa, ndio unafika place unaona watu wanaenda kuuana tu polepole. Najua si lazima uchinjwe ukufe. Hey, zile tactics wanawake wanatumia kuuana. Hai, hamwezi elewa. Mi vyenye nimekuja kurealize si watu wote wanakufa natural death, wengine wanauawa na ni wao wanafanya wauawe. Okay, sisemi ni vizuri kuua, lakini reasoning ya watu ni very tofauti. Kuna mtu huwezi fulisha, eh? Maside chick muwaelimishe, muwaelimishe. Mi nakumbuka wana wazee wa kitambo walikuwa naoa hata mabibi wanne. Alafu there is something fishy about Kikuyu men. Kikuyu men, I'm sorry to say, our respect wanawake. Our respect. Imagine Mkikuyu akioa bibi wa pili, watoto wa kwanza hawawezi soma. Hata ashughulikangi, wana respect hao wa mwisho. Lakini ukiingia kama Luo community, unaona wana respect. So iko tofauti. Naona mnaona cases mingi ziko central kwa sababu mwanamke inafika place anaona huyu akioa watoto kwisha. So ma side chick. Nataka niwaambie tu, nimesema si lazima ukuwe single ukuwe side chick. Wengi wameolewa. Kwanza 90% ya ma side chick wako married na wako na mabwana zao, lakini bado wako na roho chafu, wanafulisha bibi ya kwanza. Mangoti wife wameniambia, wakaniambia, "Esther, ongea hii maneno kwa sababu imefika hapa. Ati unapita tu place unaona gari yako, wi kamtu kametoka soko nayo." Hai! Hiyo naona watu wamekosa adabu. So nilikuwa na hiyo lazima ningesema, wakinichukia anichukie, sikurangi kwa mtu, lazima ukweli isemwe. Thank you very much and see you on my next video. Zangu nilisema tunaweka yote, hakuna kuficha.